Magufuli hajaingia madarakani, tulikuwa tuna vituo vya afya vitatu tu ambavyo kwa kina mama wenzangu ambavyo vilikuwa na uwezo wa kufanya upasuaji wa dharura ikiwemo wa kumtoa mtoto tumboni. Lakini Tabora leo, mkuu wa mkoa nadhani amewaeleza, tuna vituo vya afya takriban 13 ambavyo vimejengwa ndani ya Magufuli. Kwa hiyo mimi nawapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Upatikanaji wa dawa, tumeongeza bajeti ya dawa, sina haja ya kusema takwimu, lakini tunaona pia hali ya upatikanaji wa dawa muhimu ilivyoimarika. Lakini nina ajenda moja, tunasema tunaboresha vituo vya afya sasa hivi, mambo yote yataishia katika ngazi ya vituo vya afya. Tunaboresha pia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, na mkuu, habari njema, Tabora tunajenga hospitali ya rufaa ya kanda. Hakuna kwenda Bugando, huduma zote za Bugando zitakuwa zinapatikana Tabora zote. Tunamaliza kujenga Mtwara, kwa hiyo tukimaliza tu, Mungu akitujalia, tunaanza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya kanda ya Magharibi. Kwa hiyo itakuwa kwa ajili ya Tabora, Kigoma na Katavi, na wenyewe watakuja kutibiwa Tabora. Kwa hiyo wana Tabora pia muione hii ni fursa ya kuhakikisha mnajiandaa kupokea wagonjwa kutoka Kigoma na Katavi. Kutoka safari za Mwanza mwisho. Tunaendelea kuhakikisha chanjo za watoto zinapatikana, tunaendelea kuhakikisha watu wanapima virusi vya ukimwi na kutambua hali zao, na endapo mtu ameathirika. Na mimi nataka kuwatia moyo sisi na watu wetu na majirani zetu, msiogope. Sasa hivi tumeanzisha sera ya kupima na kutibu. Ukipimwa tu umeonekana una maambukizi ya virusi vya ukimwi, ndani ya wiki moja tunakuingiza katika mpango wa kupata dawa bure. Na matokeo yake siku hizi, kwanza anayeumwa ukimwi yuko na hali nzuri kuliko anayeumwa malaria. Si kweli jamani? Kwa hiyo sio suala la kuogopa, lakini pia tunaendelea kuhakikisha dawa za malaria zinapatikana. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana kwa kufanya kazi za kilimo. Mimi niwahimize jambo moja. Haya yote tunayafanya. Nadhani watu ambao mmeugua au umepeleka wagonjwa, matibabu ni gharama. Matibabu ni gharama. Ukienda Bugando pale, ukienda Bugando, upasuaji mdogo 200,000, 300,000. Sasa tuna bima ya afya inaitwa Ushirika Afya. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli nakushukuru sana kwa kunialika. 76,800 Ushirika Afya, matibabu mwaka mzima mpaka Bugando mpaka Muhimbili. Umepata tatizo labda la mfupa, unatakiwa kufanya upasuaji Moi, 76,800. Ndugu zangu, mimi napita naenda pale hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Tuna jengo lilikwama kama miaka miwili mitatu la chuo cha afya. Kwa hiyo napita kuangalia huduma, lakini pia kuangalia jengo letu linaendaje, kwa sababu tunataka kuanza kuchukua wanafunzi wa uuguzi, wanafunzi wanaofanya uganga pamoja na kada nyingine za afya. Sasa lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniomba nisalimie kikao chake, kwa hiyo na mimi nawasalimia na